Waheshimiwa vijana mlio mbele yangu, nafurahi sana na natafahari sana kwa leo mmeniita kuja kufungua jambo ambalo nchi yetu na hasa nyinyi madaktari siku zote mnatuhimiza wananchi tusipuuze, na si jingine isipokuwa mazoezi. Mazoezi ili kuweka miili yetu madhubuti, inayopendeza na wazima. Kwa hivyo leo nafurahi na mimi kujikuta nashiriki japokuwa kwa maneno tu. Katika jambo hilo. Ndugu mwenyekiti, sipo darasani, kwa hivyo sina mengi ya kusema. Na kutokeeni matembezi mazuri ya furaha na ya kufanikiwa. Asante.
Na kuishukuru wizara kwa kuchangia jumla ya shilingi milioni 7 tumezipokea, na naomba ufikishie Waziri Profesa Joyce Ndalichako shukrani zetu za dhati kwa wizara kuweza kuchangia na kujumuika nasi. Tunajua kwamba sisi ni watoto wenu, mtaendelea kutusaidia kwenye mambo mengi sana, na kama mtoto haishi kuomba. Swala la pili ni kwa wanafunzi. Wanafunzi kama tulivyosema, tuna wanafunzi kama 2600 ambao wanatakiwa kupata chanjo hii. Mwaka jana walikuwa na wanafunzi 67 tu, sawa sawa na asilimia 2.6 ambao walipewa chanjo. Idadi hii ni ndogo sana. Tunaomba wanafunzi na uongozi wa chuo, kwa sababu tumeamua tuanzishe jambo hili, basi tukiongozwa na serikali ya wanafunzi tuweze kuendelea kujipanga zaidi na kutafuta wadhamini ambao wataweza kutuchangia na mfuko huu uwe endelevu.
Kwa hiyo tunashukuru sana sisi kama serikali kuunga mkono juhudi za serikali za kuhakikisha kwamba tunachangia katika eneo hili na kuhakikisha kwamba vijana wetu, wanafunzi wetu wanakuwa na mazingira mazuri, lakini wanakuwa na afya njema katika kuendeleza taaluma yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili lilipofika wizarani na sisi tulifikiria kwa kina sana, lakini kwa vile umesema hapa kwamba madamu sasa limekuwa wazo na tumeanza kulifanyia kazi, tunaamini katika bajeti zetu zijazo wenzetu wa Muhimbili wataliingiza kwenye bajeti yao, na sisi kama serikali, kama wizara tunaweza kuangalia namna gani ya kuweza kuliweka mahala pazuri ili wanufaika hawa wasije wakawa tu wa chuo hiki kikuu cha Muhimbili, bali wawe wanufaika wanafunzi wote kwa Tanzania nzima.
Lengo kubwa ni kuanzisha mfuko, kupata pesa zitakazosaidia vijana wetu ambao wanakosa mikopo ya elimu ya juu, lakini wanatakiwa, wanawajibika kulipia chanjo dhidi ya homa ya ini, ina hepatitis B, ambao sio hela nyingi, shilingi 40,000 tu, lakini 40,000 kwa mtoto anatoka kwenye familia ambayo ina uwezo, amekosa mkopo, halafu atoe hiyo pesa, inakuwa vigumu. Mimi nakumbuka 2019 hapa tulikuwa na wanafunzi 69 tu, 67 tu waliokuwa wamechanjwa kati ya wanafunzi 2565. Ni hatari. Kwa hiyo wakaja na hoja wakisema hapana, sisi wanafunzi tunaomba tufanye kampeni ya kuchangia, tuanzishe mfuko wetu. Tuliwasikiliza, lakini baadaye tukaona ni muhimu tuwaunge mkono wote, na ndio maana baraza langu liliposikia tu kwa mara ya kwanza tukatoa pesa Na sisi tukachanga changa mifukoni pale kuruhusu wanafunzi 75 kuwalipia ambao walikuwa na shida kidogo, ambao tumechanganya pamoja huo msaada.
Kwa hiyo sababu ya wanafunzi kutopata chanjo ni kwamba gharama ya kupima na kupata chanjo ni 40,000 na haicovered na bima, lakini wanafunzi hawa wengine wanasoma katika sababu ya hali ya chini.
Kwa hiyo mimi nimeshukuru kwamba hii ni pesa ambayo ni mbegu itakayotuhakikishia kwamba hapo baadaye
Lakini lengo lingine dogo ni kuwasaidia wanafunzi hawa kupata pesa za kujikimu na kujikimu hata chuo kikuu cha Mzumbe.
tunawapunguzia maumivu vijana wetu ambao ndio mabingwa wetu wa kesho, kesho kutwa, mtondo na mtondogoo.
Kwa napenda.